Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote za tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa kutokea Kenya. Ni peji moja ambayo wao mara nyingi wanakuwa wanamsifia Hamisa, lakini pia wanampondea Zari the Boss Lady kama jinsi ilivyo kwa Zari Nation. Wao wanampondea Hamisa, wanamsifia Zari the Boss Lady. Sasa hawa pia wenyewe huwa wanampondea sana Zari, lakini pia wanamsifia mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady, alikuwa ndani ya gari akijaribu kuelezea jinsi ilivyokuwa yeye pamoja na huyu mwanaume wake jinsi walivyofunga ndoa mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa. Kwamba mwanaume toka Uganda, Zari anaelezea mwanaume toka Uganda akafika South Africa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, akamwambia kwamba mimi nataka nikuoe, na jamaa tayari alikuwa ameshaandaa mashehe vitu kama hivi, alikuwa anatafuta tafuta mashehe, alikuwa ameshawapata. Kwa hiyo Zari ndio akabakiza tu kuweza kutoa go ahead, na Zari ikabidi akubali na alikuwa hajiandaa, hana mambo ya hizo hijabu za kuvaa, kujiandaa, kujiweka sawa kwa ajili ya kufunga ndoa kweli kweli, na akafanya hivyo haraka haraka, hapo amepata mavazi yale, maisha yakaendelea kama kawaida na akafunga ndoa, na sasa ni mke wa mtu. Zari the Boss Lady kashaolewa tayari, ni mke wa mtu jamani, tumheshimu. Ni shemeji yetu, zamani alikuwa kwa Diamond, lakini sasa hivi kashaolewa na Shakibu, manake atakuwa tu ni mzazi mwenzetu. Sisi wa Tanzania, amezaa na Diamond watoto wawili, lakini sio tena shemeji yetu kwa sababu tayari ni mke wa mtu, japokuwa shemeji huwa haufi. Mwanzo mwisho naye kumuita shemeji, lakini sasa tusiwe na mazoea ya kupitiliza. Kina Juma Lokole, msitegemee kwenda tena South Africa kwa Zari kwenda kukaa kule, kwa sababu tayari Zari ameshaolewa. Bwana, tuangalie kwanza video ambayo Zari the Boss Lady akiwa anaelezea jinsi ilivyotokea, ilivyokuwa mpaka yeye kufunga ndoa, kuvishwa pete na huyo mchumba wake ambaye ni Shakib. Tumsikilize kwanza hapo Zari the Boss Lady.
He comes to South Africa, it's during Ramadan, and it's like, I'm gonna marry you. And I've been talking to people in the community, the sheikhs. I'm like, wait, that is like, have you even thought about this? I thought it's like, I'm gonna marry you. And I'm like, okay. 1, 2, 3, before I know it, he's spoken to the sheikhs. The date has been set, and this is in a period of 24, 48 hours, somewhere there. Yeah, that's why I wasn't ready. I didn't have anything very special to wear. I just got onto my habaya, whatever it is. Bam! We're off to get married. I got nikah. It's not a competition.
Kama toka kusikia, huyu akasema kwamba ngoja nipate haki hii. Mwanamke huyu mzee anatuambia kwamba mvulana wa umri miaka 27 alikuja South Africa bila taarifa ya awali. Aliomba kumuoa kisha wakafunga ndoa ndani ya saa 24 bila kupanga. Kwa umri wake alikubali kuolewa na kijana mdogo asiye na kazi. Kwa nini kwanza? Huyu mvulana ana umri wa kutosha kuwa mtoto wake. Inashangaza sana kwa kweli. Kwa kutokata tamaa kwake, kutokata tamaa kwake kuolewa na kuamua kuolewa, kweli yuko serious kabisa. I say inashangaza sana. Kwa maana yake huyu alimfanyia kama vile surprise, akamwambia kwamba mimi nataka nikuoe ndani ya masaa 24 hivi. Zari akawa amekubali kwa sababu tayari mwamba alikuwa amesha, unajua dini ya Kiislamu jamani haina complication eh. Kwa hiyo vitu kiamua wewe mwenyewe kwamba nataka nifanye hiki, unafanya. Nataka nifunge ndoa, unafunga ndoa, nikumita tu she na baadhi ya mashahidi wachache wawili watatu, baadaye mnakamilisha hilo swala. Jamani, sio jambo kubwa mnafanya kufanya complicatisha vitu, inakuwa mara huku mizunguko, mara barua zimeenda wapi. Hapana, ni mwanamke tu tayari, na Zari alikubali kwa sababu unajua laiti kama angekuwa mpendo yule mwanaume, angekuja kumwambia, kumshtukiza kiasi hicho, akamwambia kwamba nataka nikuoe, na kisha wakafunga ndoa ndani ya masaa 24 bila kupanga. Kwa umri, sio kwamba Zari asingekuwa anampenda basi angekataa, angemwambia subiria kwanza, lakini kwa sababu pia Zari anatamani kuolewa, anatamani kuwa na mwanaume wake, ndio maana aliamua kukubali, akabidi aolewe. Zari the Boss Lady akaolewa na Shakibu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hawa team Hamisa wanasema kwamba kwa umri wake alikubali kuolewa na kijana mdogo asiyekuwa na kazi. Wanasema kwamba huyu kijana ni mdogo lakini pia kazi hana. Hasa niishije kama hana kazi? Labda anaongonga maisha huenda, lakini mimi sijui maisha yake by the way, kwamba sijui jamaa anaingiza kiasi gani cha pesa au ana miradi gani, kwa kweli hicho kitu sijui. Ila hawa timu Hamisa wao wanasema kwamba huyu kijana hana kazi, ni jobless, yani michongo ya kazi haipo kabisa.
hana chochote ambacho kinamuingizia pesa. Yupo anaungaunga maisha mtaani. Leo anakipata buku elfu ngapi, timu Hamisa anakuambia hivyo, mwamba hana kazi. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba mshikaji yuko vizuri, yuko vizuri, ana pesa zake, anaendelea, ana miradi yake pia ambayo anasimamia na maisha yanaendelea kama kawaida. Wanasema kwamba jealousy itakuja kuwaua nyie, mtakuja kufa na wivu. Hata kama ameolewa kwa haraka haraka, wewe inakuhusu nini? Kwa mfano, acha kelele wewe, acha kelele, acha kelele, haikuhusu. Wanasema kwamba Zari ndo amefunga naye ndoa, amefunga ndoa na huyu kijana. Wanasema kwamba no shame at all. Wanasema kwamba du, kwa kweli ni aibu kubwa sana, mpaka mimi namuonea huruma. Wanasema engagement au wedding pretend, kwamba anajifanya kama vile akaolewa wakati hakuna chochote hapo. Yaani ni za michongo zote, hakuna ndoa, hamna kitu chochote, hakuna ndoa yoyote hapo. Wanasema Zari lakini akajiheshimisha mwenyewe. Hata kama tukiamua kumsema tumseme, lakini ukweli ni kwamba akajiheshimisha yeye mwenyewe kwa sababu tayari kashapata mtu ambaye alikuwa anampenda na akaamua kuolewa naye. Laiti kama angekuwa mpendi, kwa mtu yeyote ambaye anakushtukiza kiasi hicho lazima angekataa. Useme ndio hivyo, point ndio hiyo kwamba laiti kama angekuwa hampendi, laiti kama angekuwa hampendi huyu, basi angekataa asiweze kuolewa naye. Lakini kwa sababu alikuwa anampenda ndio maana aliamua kuolewa naye, mpaka sasa hivi ameamua kuvishwa pete na maisha yanaendelea kama kawaida. Mimi nahisi tu hivyo, Zari anampenda huyo kijana, ndio maana ameamua kumpa moyo wake na kufikia hatua. Unajua hatua ya kufunga ndoa ni kubwa sana. Ni kubwa sana kiukweli. Yaani si issue ya kukurupuka tu from nowhere eti nifunge naye ndoa mtu fulani hivi alafu hujapanga. Kiukweli inakuwa ni kipengele. Wanasema kwamba hongera sana Zari bana, hao wote ambao wanakuongea wanakuonea wivu. Mungu amekuandikia wewe upate mwanaume huyo na sasa umeshampata. Sasa wanachoumia ni nini hawa umbwa anguchiro wakubwa hawajielewi? Wewe endelea tu wala usiogope. Wewe endelea kuenjoy maisha yako wala usiogope. Usiogope mtu yeyote. Wanasema kwamba tatizo lenu wa Tanzania mmeumbwa na wivu sana kwa kweli. Mmeumbwa na wivu sana. Mnamwonea wivu Zari kwa sababu eti kafunga ndoa. Ya nini yote hayo? Acheni wivu na makasiriko. Mwache kila mtu ana bahati yake. Yeye kaolewa na kijana na wewe utaolewa na babu endapo kimpata. Wanasema kwamba shida kwani iko wapi Zari kuolewa na mdogo? Wanasema kwamba you know what, Zari her age is like her grandma. Sasa umri wake kama bibi yake kiaje jamani? Umri wake ni kama bibi yake kiaje jamani? Bwana mimi ni sio mwongeaji sana. Weka mtoka hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila ninapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Ja akibless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi na zaidi.